Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinajiri katika nchi ya Uturuki siku ya leo, ambapo ifahamike mapema siku ya leo majira ya saa 5 asubuhi tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba ikicheza mchezo wake wa kirafiki dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Turan PFK kutokea katika nchi ya Azerbaijan, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Mabao ya Simba yalifungwa na team captain John Bocco pamoja na Kibu Dennis. Na Kibu Dennis hili linakuwa ni goli lake la pili katika mechi mbili za kirafiki ambazo Simba wameweza kucheza, kwa sababu mchezo wa kwanza Simba walitoa sare dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Zira, ambapo mchezo huo walitoa sare ya goli 1-1. Goli la Simba lilifungwa na mwamba Kibu Dennis. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya Simba kumaliza mchezo huo, tena siku ya leo majira ya saa 12 jioni Simba Sports Club wanakwenda kucheza mchezo mwingine wa kirafiki, ambapo tunashuhudia kikosi ambacho kilianza katika mchezo wa kwanza uliochezwa saa 5 asubuhi hakitohusika katika mchezo huu wa pili ambao Simba wanakwenda kurudiana tena na klabu hii ya klabu ya soka Simba wanakwenda kurudiana na klabu ya soka ya Turan PFK, ambapo tunashuhudia na wao Turan PFK katika mchezo huu wa pili watakwenda kuwatumia wachezaji wengine tofauti na wale ambao wametumika katika mchezo wa kwanza. Kwa hiyo tunaona kwa mchezo wa kwanza Simba Sports Club waliweza kuanza na wachezaji wafuatao. Golini alianza Ali Salim, namba 2 akaanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jimson Mwanuke, namba 3 akaanza Israel Patrick Mwenda, na namba 4 akaanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Juma, na namba 5 akaanza Hussein Kazi, namba 6 alianza Nasoro Kapama, 7 Peter Banda, 8 Hamisi Abdallah, 9 Chilunda, 10 akacheza Aubin Kramo, 11 Jenerali Moses Phiri, ambapo tunashuhudia Moses Phiri aliweza kutoka nafasi yake akaingia Kibu Dennis, na mchezaji Shabani Idi Chilunda alitoka nafasi yake akaingia mchezaji anaofahamika kwa jina la Ahmed Musa, na bila kumsahau mchezaji Peter Banda aliweza kutoka na kumpisha mchezaji anaofahamika kwa jina la John Raphael Bocco, na sabu hizi zikaweza kuipa Simba magoli mawili. Kwa hiyo tunaona kuelekea katika mchezo huu wa marejano wa Simba Sports Club na Turan FC kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ameweza kukitangaza kikosi kingine kipya ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu unaoanza majira ya saa 12 jioni kwa saa za nchini Tanzania, na ni saa 12 jioni kwa pale nchini Uturuki. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini Simba watakwenda kushinda tena katika mchezo huu wa pili wa kirafiki dhidi ya Turan, kwa sababu tayari waliwapa dozi katika mchezo wa kwanza na huu ni mchezo wa pili, hebu bonyeza like kama unaamini Simba watakwenda kushinda katika mchezo huu wa pili. Sasa kuelekea katika mchezo huu wa pili, tunaona kocha ameweza kubadilisha kikosi chake, ambapo tunaona golini kwa sasa atakwenda kuanza Brazil Jefferson Luiz, ambapo golikipa huyu ndiye golikipa anayetarajiwa kwenda kuchukua nafasi ya Aishi Manula ambaye kwa sasa ana majeraha. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 anakwenda kuanza Shomari Kapombe, fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 anakwenda kusimama mchezaji Che Malone Fondoh, namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Kwa upande wa namba 6 ni Fabrice Luamba Ngoma, namba 8 ni Mwamba Sadio Kanouté. Lakini viungo watatu wa juu washambuliaji, namba 7 anakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, the Triple C, Mwamba Lusaka atakwenda kusimama nambari 7. Lakini kwa upande wa nambari 10 atakwenda kusimama Sadio Ntibazonkiza, na 11 atakwenda kusimama mchezaji Luizi Jose Miquissone Konde Boy, na kwa upande wa namba 9 atakwenda kusimama Will Esomba Onana, mshambuliaji mpya wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kitaanza leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Turan, ambapo tunaona huu ni mchezo wa pili wa Simba kwa siku ya leo. Kama unaamini Simba atashinda kwa kikosi